Vita nchini Ukraine bado inaendelea. Maisha ya watu yanaendelea kupotea, lakini vifo vimeendelea kuripotiwa siku baada ya siku. Juzi tumeshuhudia Rais Donald Trump anachaguliwa tena na kuwa rais wa 47 wa Marekani. Rais ambaye aliahidi kumaliza vita kule nchini Ukraine. Sasa leo kuna habari kutoka kule Urusi, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin anasema yuko tayari kuzungumza na Rais Donald Trump kwa ajili ya kumaliza mgogoro huu ambao umedumu kwa muda mrefu na kuangamiza mali pamoja na maisha ya watu wengi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi huku akimtaja ni mtu jasiri. Akizungumza katika mji wa Sochi nchini Urusi, Putin amesema kuwa Trump hapo awali alidhulumiwa kutoka pande zote katika muhula wake wa kwanza katika ikulu ya White House. Putin amesema madai ya Trump ya kutaka kurejesha amani Ukraine yanapaswa kuzingatiwa kwa karibu. Wakati wa kampeni yake, Donald Trump alisema mara kwa mara ya kwamba anaweza kumaliza vita hivyo vya kule nchini Ukraine. Wakati wa hotuba yake, Putin alizungumza mada tofauti ikiwemo jaribio la kumuua Donald Trump mwezi Julai. Putin alisema jaribio hilo lilimvutia sana. Kwa mtazamo wake, alionyesha ujasiri mkubwa na anapaswa kuheshimiwa kwa kitendo hicho ambacho kimetokea. Yaani ile risasi ambayo alikoswa Rais Donald Trump na kumkwaruza kidogo, kwa upande wake Rais Putin anasema alifurahia. Alipoulizwa kuhusu kufanya mazungumzo na Rais Donald Trump wa Marekani, alisema tuko tayari, swala ambalo limesababisha kuwepo kwa maswali mengi ya kwamba yeye Rais Putin na nani. Ikumbukwe Urusi imefanya mashambulizi ya usiku kucha ya droni na makombora nchini Ukraine na kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuwajeruhi wengine zaidi ya 30 katika kusini na kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Haya yamesemwa leo na maafisa wa Ukraine kabla ya Rais Putin hajafanya mazungumzo na vyombo vya habari. Jeshi la anga la Ukraine limesema vikosi vya Urusi vilirusha drone 92 na makombora matano katika maeneo 12 ya nchi hiyo. Drone 62 na makombora manne yalitanguliwa huku jeshi hilo likipoteza mwelekeo wa drone 26 ambazo linasema zina uwezekano kwamba zilitunguliwa kielektroniki. Waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema mtu mmoja alijeruhiwa katika eneo la Odessa ambapo miundombinu na makazi ya kiraia iliharibiwa na watu 9 kujeruhiwa. Gavana wa eneo hilo Oleg Syniehubov pia amesema Urusi ilishambulia mji wa Kharkiv katika eneo la kaskazini mashariki kwa mabomu ya kuongozwa. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky ametoa ombi jipya kwa washirika wake kusaidia kuimarisha ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni.